Kwa moja, ugonjwa huu wa Ebola sasa hivi ni tishio kubwa, na si leo tu ama si kwa muda huu tu ama kipindi hiki. Siku zote Ebola imekuwa ni tishio kubwa sana. Tumeona ikiathiri mambo yanavyosonga nchi Uganda, na siku nyingi sana huwa tunaomba kwamba isifike Kenya, isifike Kenya. Wakenya wengi labda watajiuliza hii Ebola ilianzia wapi? Ebola ilitokea wapi?
Asante sana Swenzori. Hilo ni swali nzuri sana. Ebola ni ugonjwa ambao si mgeni katika nchi ama katika ulimwengu. Ebola ni ugonjwa ambao uligundulika mwaka wa 67. Mwaka wa 67 uligundulika huko Germany, na iligundulika hivi kwamba kuna watafiti walikuwa wamechukua nyama ya nugu kutoka Afrika. Hatuambiwi ni Afrika upande gani, lakini walikuwa wamechukua nyama ya nugu kwenda kufanya utafiti. Na katika mahabara wakiendelea, ndipo ugonjwa ilitokea na ikazamisha wale madaktari walikuwa wanafanya uchunguzi wote, na ndipo wakaanza kuchunguza kujua ni kwa nini hawa wote wameangamia. Kwa hivyo kuanzia hapo ndipo wakagundua basi kuna virusi, na hizi virusi lazima zilitoka kwa hiyo damu ya hiyo nyama. Na ndiposa sasa ikaonekana kwamba lazima waende wachunguze mahali nyama ilitoka. Na ndiposa sasa hii utafiti ilikuwa inafanyika mahali panaitwa Marburg.
Naam.
Na Marburg ni tauni ndogo katika upande wa Germany. Na wakaona ni vyema waite Marburg virus. Maana hapo ndipo iligundulika. Lakini walipokuja Afrika kufanya utafiti, ikapatikana kwamba mwaka wa 76 ndipo wakagundua kwamba hizi virusi zimetoka upande wa Zaire. Zaire, katika msitu wa Zaire, wakati huo ilikuwa inaitwa Congo. Wakajaribu wanyama wa msituni, maana watu wale wanaishi upande wa Congo, Central Africa, West Africa, part of East Africa, that is Sudan and Uganda, walikuwa wanategemea sana wanyama wa msituni kula kama chakula. Kwa hivyo walipofika mahali panaitwa Ebola. Ebola ni jina la mto katika nchi ya Congo, sasa inaitwa Zaire, sasa imechange tena inaitwa DRC. Sasa hapo ndipo waligundua kwamba katika nyani zile zilikuwa kwa hiyo msitu zilikuwa na hizo virusi. Ndipo wakaita sasa hiyo kirusi kwamba Ebola. Ebola ni jina la mto katika nchi ya Congo ama Zaire.
Dhana potovu kuhusu Ebola. Hapo hapo tu tukiwa bado kwa umetuweka sawa, tumejua ilianzia wapi hadi kufika. Dhana potovu, watu wanapotoshana kwa lipi? Watu wanadanganyanaje eti?
Ugonjwa wa Ebola ulipotokea, watu wengi walisema kwamba ni ugonjwa ambao ulitoka katika maabara, ililetwa kuangamiza Waafrika, ililetwa kuleta uhasama katika maisha ya watu wa Kiafrika. Lakini ukweli ni kwamba ndio virusi ziligundulika Marburg, lakini zilikuwa zimetoka Afrika. Maana nyama ilikuwa imetoka Afrika. Na jambo lingine ambalo wasikilizaji na Wakenya kwa jumla wanafaa wajue kwamba kuna myths ambazo watu husema kwamba Ebola ni laana, Ebola ni mambo imetoka na ukoo fulani. Hiyo ni uongo kabisa, maana Ebola ni virusi na ni virusi zinaweza shika mtu yeyote. Watu husema kwamba pia hiyo ni ugonjwa ya Waafrika wa upande wa Central Africa ama West Africa. Sio hivyo. Hiyo ugonjwa iko common upande huo kwa sababu kwamba huko bado wanahifadhi misitu mikubwa na huko watu bado wanategemea vyakula vyao vya zamani. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanategemea nyama ya msituni. Na delicacy yao sana West Africa na Central Africa ni nyama za msituni. Hasa kitu kama monkeys, that's a delicacy. So Ugonjwa inasambaa upande huo, inasunguka sehemu hizo, sababu huko ndipo kuna hao wanyama na watu wanakula hao wanyama.
Naam. Haikutoka kwa popo, but manake pia kuna hizo tetesi sana kwamba Ebola sijui ilitoka kwa popo, kuna hiyo connection ya Ebola, popo na binadamu.
Yes. Sasa nataka nikiwaambia kuambia pathogenesis ya ugonjwa, ndipo nitakuambia vile inatembea. Ugonjwa hii inapatikana kwa popo. That is very true.
Okay.
Inapatikana kwa popo, utafiti imefanywa, lakini haijabainika kwamba inatoka wapi ndio ikaingia kwa popo, lakini inapatikana kwa popo. Kwa hivyo yale mate ya popo yanabeba virusi za Ebola. Na hizo virusi, sababu popo tunaita fruit bats. Popo nini kwa Kiswahili? Kwa hivyo hao popo wanakula zile matunda za msituni na zinawacha mate pale, na hiyo matunda, kuna vita juu ya hiyo matunda kati ya popo na hawa wanyama wa msituni, akina tumbili, akina nyani, akina baboons, hizo zote wanapikania hiyo chakula. Kwa hivyo in the process popo anawauma hawa wanyama, ama hawa wanyama wanakula zile fruits zikiwa na mate ya popo. Na sisi binadamu, sababu tunakula hawa wanyama wa msituni, tunachukua hawa wanyama. Wakati tunashika hawa wanyama, tunapata contact ya damu ya hawa wanyama, tunakula hawa wanyama nyama zao, basi hivyo ndivyo ugonjwa inaingia kwa mwanadamu. Ikishafika kwa mwanadamu, kuna ile human to human transmission.
Yes.
Sasa hapo ndipo utapata kwamba wewe umekuja nyumbani, umekuja na nyani yako, kila mtu anafurahia, ugonjwa imeingia kwa boma yako. Basi wewe hujajua kwamba uko na ugonjwa, unaanza kuona dalili na mambo mengine, haujajua ni ugonjwa gani. Unashika wale watu wako kwa boma, mnatoka mnaenda hospitali, naye daktari hajajua ni ugonjwa gani, naye pia anapata contact. Akipata contact ataweza akamwambukiza mgonjwa wake ama mgonjwa amwambukize yeye. Kwa hivyo unaona trend ya hiyo ugonjwa kutoka kwa popo kufika kwa mwanadamu.
Oh, tumeelewa ishara za ugonjwa huu wa Ebola. Unapomwona mtu ujue kwamba labda kweli hapa huyu ana Ebola, ama mwenyewe ukijihisi vipi unaweza ukasema hizi nazo ni dalili za Ebola. Tupe elimu hiyo kuhusu ishara za Ebola.
Asante sana. Ishara za Ebola ni kisungumkuti kwa sisi madaktari.
Naam.
Maana ishara za Ebola zina karibiana sana na ishara za magonjwa mengine. Magonjwa kama malaria, magonjwa kama typhoid, magonjwa kama cholera, magonjwa kama ile kusunguka kwa damu. Yote ni magonjwa, ni dalili ambazo zinakuja ndani ya magonjwa ya Ebola. Kwa hivyo kama huja trainiwa, hujakuwa mzoefu wa kufanya kazi ya Ebola, hautafahamu haraka kwamba nina deal na Ebola. Lakini kwa initial stages hii ugonjwa inapoingia kwa mwanadamu inatakikana ichukue kitu siku 2 hadi siku 21. Lakini sana sana siku ya 4 kufika siku ya 10, ikiwa huyu mtu anaweza chunguzwa vyema, utaweza kugundua kwamba huyu mtu ako na Ebola. Kwa hivyo hizo dalili zinalingana na magonjwa mengine. Lakini kwa vile mimi ni mtaalamu wa ugonjwa huo, nitakuambia dalili vile zinavyoanza.
Naam.
Dalili ya kwanza, utasikia mwili ikiwa mlekefu kabisa, unasikia viungo hazina nguvu na huna ile hisia ya kutaka kutembea ama nini. Yani kwa mafikira yako unajiona ungependa kukaa, maana unasikia mwili imekuwa lekefu.
Mnyonge mnyonge.
Yeah, wakati mwingine unaanza kusikia unameta mate, unasikia mdomo imekauka, katika koo inakauka, lakini haukohoi, hauna shida lolote. Basi wakati mwingine utasikia kwamba wakati unameza kitu ama mate yako mwenyewe unasikia ni machungu, unasikia Hutaki kumeza chochote. Wakati hiyo utasikia kichwa inauma, unaona homa inaenda juu, temperatures zinapanda na hauoni haswa ni nini na kufanya ujihisi vile unavyojihisi. Kwa hivyo itaendelea hivyo, uanze kusikia tumbo inauma, uanze kusikia sasa wewe kila wakati unataka kwenda kuharisha, na ukikula chakula haiteremki vile inavyotakikana kuteremka kwa mwili yako. Hapo utaanza kuona pengine niko na malaria, pengine niko na typhoid, pengine niko hivi. Lakini dalili zile ambazo zitapeana direction ya ugonjwa ya Ebola ni kwamba utaona macho ya huyu mtu kwa hizo siku 4 imekeuka, imekuwa nyekundu. Macho yote inakuwa nyekundu, ulimi inakuwa nyekundu, ukiangalia mumeo wake inakuwa nyekundu kuliko vile inatakikana, na huyu mtu ataanza kuonekana anataka kunywa maji kila wakati, na wakati hiyo utajua kwamba hii inaweza kuwa ni ishara ya Ebola. Hiyo ni initial stages.
Naam.
Stage ya pili ni kwamba ugonjwa ita progress, maana hii virusi siko tofauti sana na virusi zingine. Ni virusi rahisi kumaliza na ni virusi zinakimbia kwa mwili ya mwanadamu kwa haraka sana kuliko hata COVID-19. Manake hii virusi ni among zile virusi nyepesi sana, na hizi virusi zinapopata nafasi kuingia kwa damu ya mwanadamu zinasambaa haraka, na kwa hivyo sasa ikifika second phase ya dalili hizi utaanza kuona yale macho ambayo yalikuwa iko red inachanganyikana na yellow. Hiyo ni kumaanisha tayari virusi zimeingia kwa system, zimeshafika kwa ini, zishafika kwa figo, zishafika kwa vital organs within the body, sababu zinasunguka haraka sana. So within the fourth to 10th time utaanza kuona dalili za aina hiyo, na utaanza kuona huyu mtu anaanza kuwa na damu inatoka kidogo kidogo katika ofisi wa meno. Akikuza kitu kidogo anaona hiyo damu. Ukikusa na kidole kwa mapua yako kidogo unaona damu. Ukikohoa utoe kikohozi unaona damu. Ukienda choo, choo kubwa tuseme unaenda kunia mafi, utaona juu ya mafi yako iko pia na damu kidogo kidogo. Hapo tunasema kwamba huyu mtu amefika second phase of the infection ya Ebola. Kwa hivyo sasa hiyo inaanza ku knock out dalili za magonjwa mengine, maana malaria haiwezi fanya hivyo, maana typhoid haiwezi fanya hivyo, maana ugonjwa mwingine ambayo tunayafahamu hayawezi yakakuja na dalili kama hizo.
Naam.
Hapo ndipo unajua kwamba hapa ninadili na mgonjwa huenda ako na hemorrhagic fever.
Ebola.
Sababu sasa hiyo joto itapanda, utakuta haiwezi ikashuka chini ya 38.38, itakuwa inaendelea kuwa spiking all the time, na huyu mgonjwa atakuwa sasa dhaifu, hatataka kula chochote, lakini atakuwa akikunywa maji mengi, maana hizi virusi zinapo damage systems zina puncture tissues na anapoteza maji kwa wingi. Kwa hivyo maji mengi, kitu ya kwanza, make sure huyu mtu anapata maji mengi. Hiyo ni second phase.
Yes.
Third phase sasa ile we call it protective time. Wakati wewe ambaye unaona mgonjwa lazima ujue sasa hata wewe uko kwa danger. Kwa hivyo sasa utakuta kwamba huyu mgonjwa sasa anatabika, matapiko iko na damu. Akienda choo kukojoa, anakojoa mkojo pia iko na damu. Akienda choo anaanza kuharisha, akiharisha anaharisha damu. Huyu mtu anadhoofika kwa muda mfupi sana, anadhoofika, hawezi kujisaidia kwa njia yoyote. Utaona ana lose skin elasticity. Ukishika kwa ngozi yake inaenda kama mpira. Kwa hivyo unaona kwamba hiyo ni dalili na hiyo inaelekeza kifo sasa.
Naam. Wow.
Take a very short break, eh? Nafikiria umesema kwamba ugonjwa wa Ebola ukishaingia kwa mtu unaanza kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 20 ama 21, 21. Lakini sisi watu wa kawaida ambao si wataalam kama wewe, kama si madaktari, huwa tunasema Ebola inaua haraka sana. Mtu akipata Ebola tayari amekufa. Ina maana kwamba Ebola huwa ipo ndani ya mwili wa mtu, wakati dalili zinapojitokeza ni too late, na hapo ndo mtu anakufa, na anayemhudumia huyu mtu asipomakinika pia naye anapata ugonjwa na anakufa.
Nataka kusadiki nawe kwamba Ebola inaua mtu kwa haraka sana.
Yes.
Kwa sababu hii, wakati wewe unagundua na Ebola, mgonjwa tayari ako in danger. Unaelewa? Si kama hawa magonjwa mengine vile ulikuwa unasikia kichwa inauma, unasikia nini, unakunywa Panadol, unafanya nini, unaenda kwa mahabara uangaliwe kama ni malaria ama ni nini. You have that time. Ebola will not give you that time. Sababu kitambo uanze kuona hizo dalili zikionekana, tayari the system has been damaged. Sababu nimekuambia kwamba hizi virusi zinazunguka haraka sana kwa damu ya mwanadamu.
Oh, yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo unlike other viruses ambazo tunadili nazo, hasikimbii vile hii inakimbia kwa haraka kwa damu ya mwanadamu.
Mm. Naam. Asante. Msiona wanaopata ugonjwa wa Ebola wengi kwa bahati mbaya wanaaga dunia, kwa sababu unasema huwa tayari ni intense, eh? So kwa bahati mbaya sana wengi ambao wamepata ugonjwa huu wa Ebola wameaga dunia. Kuna prevention ndio, na kuna treatment. Mtu anaweza akapatikana yuko na Ebola na akapata tiba akapata nafuu, na pia kujizuia, tujizuie vipi?
Asante sana kwa swali lako Sensori. Jambo la kwanza nataka niwaeleze Wakenya wajue kwamba ugonjwa wa Ebola hauna tiba. Hauna tiba, hakuna dawa tayari imegundulika kwamba inaweza tibu ugonjwa huu. Lakini ugonjwa tunaitibu kulingana na symptoms zile zimetokea kwa mgonjwa. Nimewaeleza kwamba kitu ya kwanza, mtu akiwa na ugonjwa wa Ebola anapoteza maji mengi kwa mwili. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuanza kupatia huyu mtu maji mengi. Kupitia kwa mdomo ikiwa ataweza kukunywa na mdomo, na pia kupitia kwa mishipa yake ya damu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo tunaweza kimbiza mgonjwa kama huyo kufanya kitu tunaita kwa Kiingereza rehydration. Alafu pia tunaangalia magonjwa mengine ambayo yamechukua advantage ya kwamba mwili ya huyu mtu imedhoofika, haina nguvu. Kwa hivyo tunataka tuone kwamba tuna control temperature, maana nimewaambia kwamba temperature ya huyu mgonjwa itaenda juu sana, tuirekeshe katika mahala pake. Tunaona kwamba huyu mgonjwa pia anaharisha sana.
Mm.
Tunataka tusimamishe hiyo kuhara, maana ndiyo njia moja ya mgonjwa kupoteza maji katika mwili wake. Pia tunaona kwamba niliwaambia dalili za macho inakuwa yellow, kumaanisha kwamba the spleen, the liver has been compromised. Kwa hivyo tulete interventions ambazo zinaweza kusaidia huyu mgonjwa hizi viungo siendelee kufanya kazi vile inavyotakikana. Na kwa hivyo treatment, specific treatment ya ugonjwa wa Ebola hadi sasa haijapatikana. Watu wengi ukisoma kwa vitabu ama ukisoma kwa mitandao utasikia kwamba kuna vaccine. Nataka nikubaliane nanyi kwamba vaccine iko, lakini bado iko chini ya utafiti. Mahali imepeanwa kwa hali ya testing, kuonekana kwamba itafanya kazi ama la. Kuna kwingine ina dalili ya kufanya kazi, kwingine unaona inakuwa ngumu, na ni kwa sababu kwamba hizi virusi kama virusi zingine zina mutate haraka sana, zinabadilisha njia yake ya kuishi kwa haraka sana. Kwa hivyo watafiti wanapokaribia kupata ile chanjo wanakuta kwamba tena sasa imekuwa ni kitu ingine.
Naam.
Kwa hivyo siwezi nikathibitisha kwamba tayari tuko na vaccine, maana tunangojea World Health Organization kuapprove na kuambia ulimwengu kwamba sasa tuko hapa tulipo.
Okay.
Kwa hivyo hali ya kutibu ugonjwa wa Ebola ni kulingana na zile dalili za ugonjwa, na tunajaribu kuzuia zile sehemu tunaona zinaathiri mwili wa mwanadamu.
Jambo lingine nataka kuambia kwamba Ebola, watu wengi husema kwamba lazima utokwe na damu katika njia zako za mwili, tuseme katika mdomo, kwa mapua, kwa mkundu na sehemu zozote ambazo zimefunguka kwa mwili wa mwanadamu huwa zinatoa damu. Lakini sio wagonjwa wote wa Ebola wanakufa kwa kutoka hiyo damu. Kwa mfano tukiwa na wagonjwa kama 20, utakuta kwamba ni wagonjwa 10 peke yake wamekufa kama wamefika dalili ya kutoa hiyo damu. Lakini hata hawa wengine 10 pia watakufa na hawatakuwa wametoa hiyo damu.
Damu.
Kwa hivyo ni vizuri pia watu kuelewa kwamba sio lazima hiyo damu itoke. Inategemea mwili ya yule mtu.
Kwa dakika moja kwa muktasari, Daktari Aswani, ili tuweze kumalizia swala hili la Ebola. Kuna ndugu yangu hapa anaitwa, ameuliza swali lake nzuri sana. Anasema, mimi ni Eric Juma. Wakati wa corona tuliambiwa tuvalie barakoa, tukaambiwa tuhakikishe kwamba tume maintain social distancing, tusafishe mikono na kadhalika. Kama wewe umegundua kwamba labda mwenzako ako na Ebola, utajikinga vipi ili nawe usipate maambukizi? Kwa dakika moja tu anauliza.
Kinga ya kwanza, kama umegundua mtu ako na Ebola, usimkaribie na usimshike. Hata kama ni mama yako, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni bibi yako. Lililo bora ukishagundua ni Ebola, wachana na yeye, kimbia kwa zahanati lile liko karibu na wewe, maana huko ndio utapata watu ambao wako na idea. Hata kama hajatrainiwa kwa hiyo ugonjwa, ako na idea ya kuhandle ugonjwa kama hiyo. Kwa hivyo usijaribu kukaribia ukishajua kwamba ni Ebola. Na ikiwa unaona ni dalili za Ebola na unashuku kwamba inaweza kuwa Ebola, basi keep distance. Osha mikono yako kila wakati. Nimewaambia nilipoanza kipindi kusema kwamba hii ni virusi moja nyepesi sana na ni rahisi kuua hata na sabuni. Ukinawa na sabuni, ukinawa na Jik, itakufa kwa haraka. That is one beauty of it. Na ndio unaona ikilipuka upande wa Central Africa, watu wakikimbia huko, baada ya mwezi moja imeisha. Ni kumaanisha kwamba ni virusi unaweza control haraka ikiwa umegundua. Kwa hivyo kunawa mikono na sabuni, disinfectants, tumia chlorine, tumia wakati mtu amekufa msiende kucrowd hapo. Na kitu ningependa wananchi wajue kwamba mtu ambaye amekufa na ugonjwa huu wa Ebola hazikwi tu na mtu yoyote, maana ni special training ya mtu ambaye anaweza enda kuzika. It's part of the curriculum ya ile training nilienda, kwamba kuna sehemu mnatrainiwa vile unaweza zika. Wacha vile umeona watu wanakimbia hapa na COVID-19, wengine wanavaa barakoa kidogo. In Ebola you are covered all the body because ni ugonjwa ya contact. Ukishikana na fomites, vitu zile zimetoka, fluids zile zimetoka kwa mwili, basi wewe uko kwa danger.
Asante.